Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, mimi naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo. Simba dhidi ya Ihefu FC 2-1 ndio matokeo ya leo. Pointi tatu muhimu zimeenda kwake mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Twende tuzungumze na mashabiki. Mambo vipi?
Bora fresh.
Uko poa?
Yes kabisa.
Hongereni bwana.
Mpira umepigwa mwingi.
Mpira umepigwa mwingi.
Mpira wa kafu.
Mpira?
Wa kafu.
Bwana wewe. Simba siku hizi mnacheza mpira wa kafu.
At least kidogo nyoyo za mashabiki zinaanza kurejea. Ile samba ruketo ile, pila biriani, pila kachumbari tunaanza kuiona afadhali, na kidogo ile furaha mashabiki ambao tulikuwa tunataka mpira tuone unaanza kurejea. Connection kidogo ya wachezaji, pass moja, 1 2, nipe nikupe, twende kidogo mbele, at least hata kidogo, Ila bado kuna makosa kwenye defense yetu.
Imerudi.
Kwa sababu hili ni shida. Shida ipo. Na juzi tulicheza FL hapa na National Hali, tukaruhusu goli la pili, lakini ilikuwa comeback. Lakini pia tuliona juzi tulishuhudia na wapi Cairo Misri tumeruhusu. Hili ni tatizo ambalo Simba kwenye dirisha dogo inabidi wafanye kitu kimoja, wasajili namba 6, yani yule asilia ya namba 6.
Na namba 6 iongezwe.
Hiyo ndo maana yake, kwa sababu ukiangalia Kanuti anapanda sana kushambulia, lakini Ngoma si mtu ambaye inabidi aende mbele. Ukimuingiza Mzamiru naye namba 8 anapanda sana juu, lakini kuna mifumo ya kocha kidogo inakuwa inakanganya.
Ila si mlisema kwamba Fabrice Ngoma anatosha?
Anatosha, lakini huu ni mfumo wa mpira na mpira unataka mifumo. Kwa hiyo tunapokuwa sisi tunakuja kuangalia wao wanaojua, tujifunze, na tunapojifunza tunajaribu kukosoa kama hivi. Haya ni makosa ya Simba ambayo yamekuwa yanaendelea. Maana yake kwa timu ambayo ina quality ya wachezaji ina uwezo wa kuamua matokeo kwa muda mchache, kwa sababu timu inapofunga goli alafu ikaruhusu goli, matatizo. Ukiwa na faadi nzuri, wajanja wanaweza kuweka nyingi. Kwa hiyo ili benchi la ufundi walifanyie kazi, lakini pia kocha inabidi atambue kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji sisi tunajua na uwezo wao, asitupangie kikosi ambacho kinakuwa kwetu sio sawa. Sisi tuna Moses Phiri. Moses Phiri anapata injury na Simba na Kagera Sugar, alipata injury akiwa na goli 10. Na ni mchezaji ambaye Simba sisi tumemsubiri kwa muda mrefu. Yaani tulimsajili, afu then tukamwacha, alafu alipomaliza mkataba ndo akaja. Kocha asije akafanya masiala. Sisi Moses Phiri tunataka acheze, sio mchezaji wa kuingia dakika ya 80. Moses ni mtu wa kuanza kikosi cha kwanza. Ushafahamu? Kwa sababu una Phiri ana uwezo. Na leo ameonyesha mimi ndo Phiri. Yaani mpaka inafika sehemu si mashabiki tunakwenda kumsahau. Awe at least kwa sababu Phiri ana uwezo, Jean Baleke ana uwezo, awe anawatengea dakika 45 anacheza Baleke, alafu dakika 45 unacheza Phiri. Wote wawe, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Sio mpira kusema unachezea chumbani unaonekana. Unajua mimi yule mchezaji wangu ana uwezo, unajua mimi Zimbwe ana uwezo, unajua Ngoma mimi ana uwezo. Sasa kocha anapoenda akamweka mchezaji wa kukupa matokeo benchi, sisi hatuelewi. Mashabiki wanachokitaka ni timu ipate matokeo. Unaangalia sasa hivi ligi yetu ya Tanzania imekuwa, unaona, piga nikupige, piga nikupige, piga nikupige, maana yake ni nini? Siku ya siku watu watakwenda kuchukua ubingwa kwa magoli.
Sasa kwa namba 6 ambao umeielezea kwamba mnahitaji dirisha dogo muingize namba 6 nyingine ukiachana na Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Sadio Kanute, tarehe 5 bwana. Mnaenda kukutana na jirani yenu na mnamjua.
Sikia nikwambie, sisi hapa tuko tunafanya mazoezi. Tarehe 5 mtani asiingize timu, tunapiga kwenye mshono kama kawaida yetu. Mwisho wa msimu wa 22 23 tulipiga 2-1. Mbili. Tulipiga 2 hapa. Kibu Dea kaingia kambani. Muaji yule. Yaani yule golikipa wao anamjua kama anavyomjua nani Sopi yule. Sasa sisi ya leo ya EF akawafunga wao 2-1, sisi tukamfunga 2-1, sisi tumempigia mbaya wake. Tunatuma salamu. Sisi tarehe 5, leo tarehe 29, kesho zimebakia siku 6, asiingize timu. Sisi tushasema Simba mtani akija mbele yetu ni kulala kuanzia goli 2 kwenda mbele, goli 2 kwenda mbele. Si tunapiga kwenye mshono mule mule ngaja.
Mlipoishia.
Tulipoishia ndo tunakwenda sisi kuanzia hapo hapo, asilete timu. Uliona juzi mpira uliopigwa Misri ndo anakwenda kupigiwa. Leo sisi tulisema tunafanya mazoezi. Tunamgoja mtani tarehe 5 hapo kwa Mkapa.
Hamuogopi na mmesema nyinyi mnaruhusu magoli na yeye tunamjua bwana.
Na sisi tunacheza kulingana na timu tunayocheza nayo. Na ndio maana sisi tumetolewa FL sio kwa kufungwa magoli. Sisi tumetolewa kwa kanuni, mashabiki waelewe. Simba ametolewa kwa kanuni, sio kwa kufungwa magoli. Sisi makosa yetu kocha ameyaona, benchi ya ufundi ameona, wachezaji na wanaenda kuyafanyia kazi. Simba ina squad kubwa, wale watoto wadogo tu.
Shukrani bwana.
Nashukuru sana.